Yes bana, tuzidi kukushukuru sana kwa wewe ambaye tayari umeshabonyeza alama ya subscribe ambapo chini ya video yako, lakini amani sana kwa wewe ambaye kila siku lazima utembelee BM Mbasha TV kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbali mbali. Bana, performance za wiki hii zilikuwa ni nyingi za moto, lakini moja kati ya wasanii ambao wanazungumzwa zaidi, lakini moja pia kati ya wasanii ambao naweza nikasema kwa mwaka huu wamepata mafanikio makubwa zaidi nafikiri kuliko hata wasanii wengine mbalimbali, sio tu kwenye mziki, hapana, lakini kwenye shows mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya, kwenye matamasha mbalimbali ambayo amekuwa ameyafanya. Bana, siwezi kuacha kumzungumzia au hatuwezi kuacha kumzungumzia Nasibu Abdul Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote. Kwa sababu gani nimekuambia hivyo? Utakumbuka juzi tu alikuwa kwa Madiba kule South Africa kwenye performance ya ambayo alikuwa anafanya Jason Derulo wakati yuko na birthday yake. Lakini kwa wiki hii pia tunaona bana BASATA pia wamemuita kwenye kilele cha tamasha la tatu la utamaduni kitaifa Ruvuma kule kwa siku hii ya leo, ambapo Diamond atakuwepo na atatumbuiza kwa siku ya leo kwenye uwanja wa Majimaji Songea kule. Sasa bana, utakumbuka siku za nyuma kidogo kulikuwepo na ule ubishani, lakini kulikuwepo na bifu lile la Diamond pamoja na BASATA wenyewe. Diamond akiwatuhumu kwamba BASATA ni mmoja kati ya watu ambao wana ubaguzi fulani hivi kwenye kutoa tuzo zao na nini, lakini tunaona kwa this time tunaona BASATA na Diamond kama shida, utata, changamoto zile ambazo zilikuwepo ni kama sasa hivi zimeisha. Bana, hiyo imethibitishwa kwenye akaunti ya BASATA Tanzania ambao wameconfirm kwamba Diamond mwenyewe atakuwepo kwenye siku hii ya leo na ataperform, si ndio? Kwa hiyo hiyo iko hivyo. Lakini chapchapu weekend ilikuwa pia na mambo mengi kwa haraka haraka. Kama utakuwa kwa siku ya jana uliweza kupita pia kwenye Instagram ya Harmonize, alimposti mdada fulani huyu hapo ambao unaona hiyo picha yake, video yake hapo bana. Video hiyo Harmonize mwenyewe akaandika itakuwa hii video haijashutiwa Tanzania, imeshutiwa South Africa. Sasa wengi wakawa wanajiuliza South Africa huyu dada alienda na nani, si ndiye? Na wengi sasa wakaanza kusema kwamba Harmonize ndo alikuwa na huyu dada na Harmonize atakuwa hajamuacha salama. Kama unavyojua mambo ni mengi, akasema kwamba Harmonize atakuwa hajamuacha salama. Lakini kama utakuwa unakumbuka vizuri, Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wakipendwa wamependa kweli. Alikuwa anampost Posh Queen kila mara, mara amemuonyesha yuko huku huku, hata kama hatomposti kwenye page yake ya Instagram, lakini ungeona anamposti kwenye Insta story, lakini mpaka sasa hivi hatujaona. Kwa hiyo wengi wanamzengo wanasema kwamba huenda Posh Queen na Harmonize kuna namna wamegombana na nini, hawako sawa, lakini hilo halijathibitishwa zaidi. Kwa hiyo tutazidi kukufahamisha kubwa zaidi, baki na sisi kuendelea kupata taarifa na habari zote za kiburudani. Mimi naitwa BM Mbasha, unaweza ukaniita BM Mbasha au Mr Burudani, kote unanipata kama BM Mbasha.
Yo, my beautiful people, this is Diamond Platnumz. Nataka niwakumbushe tu zimebaki siku 2 kabla ya kwenda kushuhudia collab yangu mpya Diamond Platnumz. Sijui amefanya collaboration na nani. So usikose, hakikisha unanifuatilia. Platnumz with who? I don't know. Siku 2, 2 days left.